Dada, habari yako?
Safi,
Pole na msiba.
tushapoa. Yaani kwanza mpaka sasa hivi niko hapa, lakini naona kama vile tuna yani kama sinema yani, kwa sababu wakati napewa taarifa ilikuwa usiku, na taarifa niliyoipata kwanza nilikuwa nagombana na yule aliyenipa taarifa, alikuwa meneja wangu. Aliniambia hivi, nakwambia kitu lakini usishtuke. Nikamwambia nini? Akasema Magufuli amefariki. Nikamwambia wewe, kwa nini unaleta utani? Au leo siku ya wajinga, usifanye utani, wakikusikia watakukamata. Baadaye akaniambia kweli, nasema serious kweli, fungua nani? Fungua. Akuniambia kwanza, akasema ni kweli sikutanii. Nikamwambia basi sasa hivi ukisema Magufuli kafa na kurekodi afu unaituma kwenye mitandao. Akanambia basi fungua huko huko kwenye mitandao uone. Kweli nilipofungua nilikutana na mtu ambaye mimi binafsi namuamini, ameposti kwamba unajua kwanza lile neno kulipokea liliniwia wakati mgumu sana, kwamba RIP Magufuli, yani ni kitu ambacho nasema leo Magufuli RIP, kiliniumiza sana kwa kweli. Yani na mpaka sasa hivi niko hapa lakini siamini kwamba eti nimeshuhudia msiba wa aliyekuwa rais wetu marehemu Magufuli. Na ukiangalia kwa upande wangu mimi ni rais ambaye niliwahi kuongea naye kwa simu mara moja tu, na inaweza kuwa mimi ndio nilikuwa msanii wa kwanza kipindi ambacho na tatizo naumwa, nachangisha msaada, na kulikuwa kuna vitu vingi tu, maneno mengi tu yanaendelea, lakini yeye hakuangalia maneno, alichokuwa anaangalia ni vipi atanisaidia mimi niweze kupona.
Pole. Pole. Tunafahamu hayati alikuwa karibu na wasanii, na kwa mara ya kwanza kabisa umpata hizo taarifa, nini cha kwanza ulichokifikiria?
Yani sijui mimi nimepoteza, hata ukiniambia nawaza nini sijui ninachokiwaza. Yani sijui ninachokiwaza kuhusu nchi, kuhusu uongozi uliokuwa sasa hivi na hata kifo chake. Yani bado, kwa sababu moyo wangu haujakubali kuamini kama Magufuli amefariki. Haujakubali bado.
Lakini Wastara tumeshaaga, inabidi tu ukubali kama hayati tayari ametutoka.
Yeah, nakubali na itanichukua muda sana kukubali hichi kitu. Nimekuwa nikimshukuru siku zote kwa msaada ambao alinipa.
Kipindi hayati anakusaidia, kuna baadhi ya wasanii walikuwa tayari wameshatanguliza msaada.
Hapana. Hapana, wakati ananisaidia yeye na yeye ndo alikuwa wa mwisho na alifunga hichi kitu. Wasanii ni watu ambao walikuwa wanakuja kunitembelea baadhi, lakini sio watu ambao walikaa cabinet wakasema ngoja tumchangie Wastara kitu chochote. Ndio, na hizo nazo ni kati ya changamoto ambazo nilikutana nazo, na sikuamini kwamba kupitia changamoto nilizokuwa napewa kwenye mitandao leo mheshimiwa atainua simu yake anipigie tena, aliomba namba kuongea na Wastara, na nikaongea naye, akaniuliza maswali, nikaongea naye kama baba yangu, akanipa mke wake Mama Janet, nikaongea naye. Baada ya hapo akaniambia nitakusaidia, na katika msaada nitakusaidia, nitakuongezea na hela ya ziada ili iweze kukusaidia huko ambapo unaenda. Na kweli, na akaniambia kesho tu nakutumia hiyo hela, na kweli kesho yake alimtuma mtu